Wanafunzi 150 wa fani ya udaktari kutoka Chuo Kikuu cha Tiba, Sayansi na Teknolojia cha Khartoum nchini Sudan wamewasili hapa nchini kukamilisha mafunzo yao kwa vitendo katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kufuatia machafuko yanayoendelea nchini Sudan. Mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Profesa Mohamed Janabi, amesema kutokana na kusitishwa kwa shughuli mbalimbali nchini Sudan, hata hivyo hata vyuo pia vimefungwa, hivyo wanafunzi hao watakuwa kwenye mzunguko wa kujifunza kwa vitendo hapa nchini na Muhimbili ipo tayari kuwa nao mpaka pale hali itakapoimarika kule kwao nchini Sudan.
Sisi hatuna pingamizi wana, hata kama hali itatulia karibuni, kama wataridhia kuendelea kukaa mpaka pale watakapomaliza mwaka wa tano, fika muda wamemaliza chuo na hawana mahali pa kwenda kufanya internship, sisi tutakuwa tayari kabisa kuwapokea kuendelea nao kama internship hapa kwetu Muhimbili, na namba itakapokuwa kubwa na hospitali zingine ambazo labda zinaweza zikahusika huko mbele ya safari.
We have many relationship with many African countries, and Tanzania is chosen because it's a very stable country.
Tuna mahusiano na nchi nyingi za Afrika na Tanzania imechaguliwa kwa sababu ni nchi yenye uhimilivu, amani na hasa jina lake la Dar es Salaam la mji wa amani.
Peace, house of peace, that is number one. Secure, and the academia and the medical profession is very high among the African countries.
Lakini pia kuna usalama na hata kielimu katika masuala ya afya ipo juu miongoni mwa nchi za Afrika.
And as Professor Mamun has already mentioned, traveled from very far distances to gain all the knowledge that we can get.
Kama alivyosema Profesa Mamun, tumesafiri kwa umbali mrefu kwa lengo la kuja kupata elimu. Tunajiona wenye bahati kuwa wageni hapa, na kwa elimu tuliyoipata kwa kipindi cha wiki moja ni zaidi ya matarajio yetu, na hivyo tunashukuru sana.
We have been so lucky to be imported. We have already started rounds, and the amount of knowledge that we gained in just 1 week is beyond our expectations. So thank you very much.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.